Na waomba wana CCM wa Zanzibar wajiandae kwa ukamilifu kushiriki uchaguzi huo kama ilivyoelekezwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Watunze shahada zao na wasisitize wananchi unao kufanya hivyo, na kubwa zaidi, wajitokeze kwa wingi tarehe 20 Machi mwaka huu 2016 kupiga kura na kuwapigia kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio njia pekee ya kuiwezesha CCM kuendelea kuongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Napenda kuhakikishia wana CCM wa Zanzibar kuwa wana CCM wenzao wa bara wako pamoja nao, watakuwa bega kwa bega nanyi kwa jua na mvua na hata kwa shida na raha, ili kuihakikishia CCM ushindi. Ndugu viongozi, ndugu wanachama, uchaguzi mkuu wa mwaka wa jana umekuja na mafunzo mengi kwa chama chetu ambayo hatuna budi kuyafanyia tathmini na kuchukua hatua za kuboresha pale panapostahili. Kwa kufanya hivyo, chama chetu kitaendelea kuimarika na kukubalika kwa wananchi na kujihakikishia ushindi mwaka 2020 na miaka ifuatayo. Mafunzo yako mengi, lakini taje mambo mawili. Kwanza, kwamba kauli ya chama kwanza, mtu baadaye, ni jambo la msingi sana na lazima liendelezwe na kusisitizwa. Wakati wote chama kiwe kikubwa kuliko mwanachama au kiongozi yoyote wa CCM, hata kama ni mtu maarufu, awe mwenye fedha nyingi kiasi gani, asiachwe kuwa mkubwa na umuhimu kuliko Chama cha Mapinduzi. Jambo la pili, kwamba tumejifunza manufaa ya nguvu ya umoja na moyo wa kujituma katika kukitafutia na kukiletea ushindi Chama cha Mapinduzi. Nawapongeza wale wote waliovunja makundi na kuunganisha nguvu zao kuhakikisha ushindi kwa CCM. Pamoja na baadhi ya wana CCM kufanya vitendo vya usaliti na hujuma, chama kiliibuka mshindi. Siri kuu ni ile ya wanachama na wapenzi wetu kuto kuyumba na badala yake kusimama imara pamoja, kusimamia maslahi ya chama, kuyapigania kwa nguvu zao zote kwa umoja na mshikamano. Hakika umoja ni ushindi. Palipokuwa tofauti na au kinyume na haya ninayosema, tumepoteza ubunge, tumepoteza udiwani na hata kupunguza kura za rais. Napenda kutumia nafasi hii pia kutambua mchango muhimu uliotolewa na wasanii katika kuipatia CCM ushindi. Tunaye wasanii wa muziki leo wako Yamoto Band, vijana wale, na yuko Peter Msechu, lakini wasanii wa movie wako hapa, hebu simameni. Wapo leo. Walizunguka nchi nzima kuhamasisha wananchi kuunga mkono CCM na kuwataka wapigie kura wagombea wa CCM. Hatuna budi sio tu kutambua mchango wao, bali kuendelea kuwajali, kuwaenzi na kuhangaikia kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili. Wana matatizo kadhaa, lakini kubwa zaidi ni lile la kutopata malipo ya haki na stahiki kwa kazi zao, kwa jasho lao, kwa vipaji vyao, kwa ubunifu wao. Wao wanafanya kazi kubwa, Lakini kuna watu wanaoitwa huko, si ndo nani wale, au sasa ndio wanamiliki. Wakati alipofariki marehemu Manumba ndio nikajifunza kwa Manumba yule amecheza sinema nyingi, lakini ndugu zake hawana urithi, kwa sababu kazi zake zote zimemilikiwa na mtu mmoja mjanja tu pale Dar es Salaam, na alishaniwa hapa anachagua, hizi zinakutosha. Yeye anapata mamilioni, sasa wewe hizi zinakutosha. Ndio maisha wanayoishi vijana wale. Haliwezi kuachwa kuendelea. Mimi nilishughulikia matatizo yao yako ambayo tumeyafanya. Tumepiga hatua kwa kiasi fulani, lakini hatukufikia mwisho. Mheshimiwa Rais, naomba uyamalize. Nafurahi kwamba katika mikutano ya kampeni nimekusikia mwenyewe pale Jangwani na katika hotuba yako ya bungeni uliahidi kuwasaidia. Tafadhali wasaidie pale padogo palipobaki, ili na wao wajisikie kwamba ni watu. Wapo vijana wetu waliopambana kiume katika mitandao, nao tunawashukuru kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya. Safari hii wenzetu hawakuweza kutunyanyasa kupitia mitandao, walitukuta tuko kamili kabisa. Nao watazamwe kadi inavyowezekana, maana walifanikiwa kwenye magazeti wenzetu. Kwa habari zile mbaya mbaya zile zilikuwa hazitoi kwenye magazeti, lakini tulikuwa na watu wazuri wa mitandao wanazikusanya zile, wao wakizificha, sisi ziko kwenye mtandao, asubuhi wanazisoma. Usione vinaelea. Kuna vijana zaidi ya 46 walikuwa wanafanya kazi usiku saa 24, wanapokezana, wanaoingia saa 12 wanatoka saa 8, wanatoka saa 8, wanaingia saa 8, wanatoka saa 4 ya usiku, wengine wanaingia saa 4 ya usiku wanatoka saa 12. Hakuna nafasi ya kuweka vacuum. Ndio maana jamii tuliwaweza kweli safari hii, tuliwaweza sana. Hata yale walikuwa wanaamini kwamba hayatatoka, wanashangaa yametoka. Yalitokaje? Simu zinatosha tu kupiga picha kinachoendelea na kukitoa. Hawa nao tuone namna ya kuwashukuru tu na kuwawezesha ili waweze kutusaidia safari ijayo. Shukurani ya chama, shukurani yetu kwa wananchi waliotupigia kura ni kuendelea kuwatumikia. Wao hawahitaji chochote, wanachohitaji ni kutumikiwa tu, kuwatatulia kero zao, kuwatatulia changamoto zao za maisha, ili waweze kuishi maisha bora zaidi kuliko walivyokuwa naishi mwaka uliopita. Bahati nzuri, Mheshimiwa Rais, umeanza vizuri, na sote ni mashahidi kwamba kazi hii umeianza. Mtu mmoja amesema tumeona. Naam, endeleeni kukandamiza Gandigija. Ndugu viongozi na ndugu wanachama, naungana na wana CCM, wapenzi wa CCM na wananchi kwa ujumla yao kukupongeza wewe Rais na serikali unayoiongoza kwa kazi nzuri mnayofanya. Mheshimiwa Rais, umeanza vizuri. Watanzania wanafurahi kuona ukiishi kauli na ahadi zako ulizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi na katika hotuba yako ya kufungua Bunge la 11. Napenda kukuhakikishia kwamba mimi binafsi pamoja na viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunakuunga mkono.
Tuko nawe bega kwa bega na tutakuwa nawe katika kila hatua unayopiga. Unachofanya na kutekeleza ndicho kile ambacho CCM inataka ufanye kama mbeba bendera wake na kiongozi mkuu wa serikali ya CCM. Ndicho kilichomo kwenye mwelekeo wa sera za CCM mpaka 2020 na ndicho kilichomo kwenye ilani ya uchaguzi